Mimi nimeipokea vizuri kauli ya Waziri Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwamba vifaa vitakasa mikono, barakoa zizalishwe hapa nchini Tanzania. Labda niseme kwamba kwa wazalishaji wenzangu, sawa, watumie fursa hii sasa, waitumie. Na naweza kusema kwamba labda kama corona labda imeleta fursa kwa Watanzania kuhakikisha sasa ile kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba Tanzania ni Tanzania ya viwanda. Tumeona kwamba changamoto tuliyokutana nayo baada ya gonjwa hili kuingia na baada ya mipaka yote ya nchi mbalimbali kufungwa, Watanzania tukajikuta tumebaki kama yatima. Hatujui tunatoa wapi barakoa, hatujui tunatoa wapi sanitizer, kwa sababu watengenezaji wa sanitizer hawakuwepo wengi. Lakini nimeona wakina mama mafundi ambao wamekuwa washonaji nguo, na ukiangalia kwa masuala ya kushona nguo yalifika mahali kama watu hawavai tena nguo, kama wanavaa ni wachache sana. Kwa hiyo wamepata nao biashara ya kuweza kutengeneza barakoa. Barakoa zimeanza sasa kushonwa nyingi kwa wingi, na ndio zinatusevu sasa hivi kuzivaa hizo barakoa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kupitia hii corona Tanzania kweli inaenda sasa kuwa Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo ndugu zangu wote tukamatie fursa hii, kila mtu ambaye ana uwezo wa ubunifu wake wa kushona barakoa ashone, ili tuweze kuwasaidia Watanzania. Sio kwamba mtu mmoja tu ataweza. Watu ni wengi sana ambao kila mmoja anahitaji. Lakini pia na elimu inatakiwa itolewe kwa wingi zaidi, kutokana na Waziri Ummy ni mwanamke wa shoka. Yaani mimi namsifu, nampongeza kwanza yule mama, na naamini yule mama halali usiku na mchana kuhakikisha anapambana na hili gonjwa la corona. Unamwona kila wakati anaongea, kila wakati anaongea, kila wakati anaongea. Jamani, ukiangalia hii corona sasa hivi sio ya kumwangalia mtu mmoja ongee, na sio ya kuitegemea serikali iongee. Serikali imeshatoa elekezi kwamba watu tujikinge kwa sababu corona ipo, jikinge wewe na mwingine. Hata kama unaweza pia kushona wewe mwenyewe barakoa nyumbani kwako, shona. Na kama unaweza pia kusaidia ndugu zako, kwa sababu sio kila mtu ana pesa kununua barakoa, basi tuwasaidie. Mimi nimefurahi sana Mheshimiwa Ummy alichokiongea, na naamini kwamba serikali pia itasimama kidedea kuhakikisha inamuunga mkono, inamtia moyo huyu mama, kwa sababu wizara yake ndio imekumbwa na hili janga. Sidhani kama anaweza akafanya yeye mwenyewe, lakini mimi nasema kwamba sisi wasaidizi wake tuko nyuma kumsupport kwa namna moja ama nyingine, na mimi nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuhakikisha na mimi natoa msaada kila wakati. Hata sasa hivi tumeshajikusanya wakina mama fulani ambao tunatengeneza sabuni mbalimbali. Tumepata sabuni nyingi sana ambazo tunategemea labda wiki ijayo kwenda kumkabidhi Mheshimiwa Makonda ili aweze kuzigawa katika hospitali mbalimbali. Yeah.